Umeridhika.
Sawa. Swali ingine ni hivi.
Simama ndugu, simama, simama, simama.
Swali ingine ni hili. Je, ni halali kweli mtu kuoa wake wawili?
Na swali nzuri. Mwingine akuye naye hapa ndugu. Sio kama huyu anafanya mzuri. Msibakie na maswali yenu na tulikuja hapa juu yenu. Tunapiga yaani safari ya mbali, tunakuja hapa juu yenu, mwi village. Mungu yuko besoin ya nafsi zenu. Mkuje muulize. Swali anauliza hivi, rudi mzuri swali lako.
Swali ni hili. Ni halali kweli mtu kuoa wake wawili?
Ni halali kweli mtu kuoa wake wawili? Ndio anauliza.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Kuko sheria za mtu kuoa wake wawili. Kitu mzuri. Najua zamani Agano la Kale tunaona jinsi watu walioa. Wafalme walioa. Sulemani alikuwa na 1000. Yaani wakina Daudi walikuwa na wake wengi. Wa watu wawili walikuwa ni wengi. Walioa sana na Mungu alikuwa anaongea nao. Ndio pale wengi wanasema mbona zamani walioa, sasa leo na sisi tuoe. Amena.
Amen.
Amina.
Palikuwa sheria ambayo Mungu aliwaambia juu ya kuoa. Unaona vile? Tangalia kwanza pale kwenye Kutoka 21:10. Sikia sheria za kuoa. Twende pale.
Kutoka 21 kwa mwalimu.
21:10.
Inasema hivi, akajitwalia mwingine hatapunguza chakula chake, mavazi yake na ngono yake.
Vazi yake.
Kama amtendei maneno haya matatu, atatoka huru bure pasipo fedha.
Amen.
Amen.
Yaani Torati ilifundisha hivi, mtu anapongeza mtu wa pili. Yaani kumbe Torati iliruhusu mtu kuongeza mke wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Amen.
Amen.
Mtu anapoongeza mke wangapi? Wa pili.
Wa pili.
Alipewa shuruti hizi tatu zenye lazima azitimize kusudi awe huru na kuongeza kwake mke wa pili.
Tatu.
Nadhani kama hapa tumekubaliana ya kwamba Torati imeruhusu kuoa mke wa pili, kuchukua mke wa pili, sivyo?
Ndiyo.
Na ila ilipana sherehe tatu.
Tatu.
Amen.
Amen.
Ikiwa utaziweza, unachukua mke wa pili bila problem. Ya kwanza, unapochukua mke wa pili usimpunguzie nini?
Chakula chake.
Chakula chake, ration yenyewe ulikuwa unampatia maemezi, wende wemee leo. Kwa mfano ulikuwa unampatia $10, usimpatie $5 wala seti wala nefu, mpatie gisi ulikuwa na unatimizia mke wako wangapi? Wa kwanza. Ukiweza hapo, amen, ingali mwa ile,
Amen.
Ndiyo.
ukiweza kuwa unamtimizia vile vile, apenda kumpunguzia, aseme oh, gisi vile sasa mwisho kama wawili, wewe kamata hii $5, mwenzako anaye $5. Hapo sheria itakuhukumu. Amen.
Amen.
Amina.
Ya pili, mavazi yake mvalishe.
Mavazi yake.
Ulikuwa kila mwezi unamuzia nguo. Usianze kuwa anafanya hatua mwa bibi yako wa kwanza muzie nguo. Ukiwa unamuzia nguo kisi unamuzia kwa nguo kila siku. Donc ajikute iko mwele hii mwetu hali kama zamani akosi kitu, donc hapana kumpunguzia juu ushakuwa na ngapi na mtu ngapi wa pili.
Wa pili.
Wale wa kwanza asimshitaki juu ya nini? Ya mavazi. Ya tatu, usimpunguzie haki yake ya kitanda.
Amen.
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 Les droits conjugaux usipunguzie. Usiseme oh, leo niko na wewe kwa hii semene, me ingine semene sitakuwa hapa, nitakuwa kwa bibi mdogo. Hapana.
Amen.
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 Amina.
Usimpunguzie.
Amen.
Asema oh, niko na wewe kwanza hii mwezi hivi, apre ingine mwezi ndaenda baraka kwa bibi mdogo. Hapana, usipukuzie.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Kama utaweza kujigabula, unakuwa na kuwa sai kwa bibi nani, bibi mdogo na bibi mkubwa. Oa.
Saa moja.
Bibi mdogo asikushitaki aseme ashika usiku bwana kwa angalia bwana iko hapa problem.
Bwana
Amen.
Amena.
anapotea Bwana.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amena.
Amen.
Amen.
Wala mchana iko asikushtaki.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Kama utaweza, unasema mimi nitaweza hiyo sheria, nitakuwa najigabula hiyo, utakuwa unakuwa sio kama ni monster moya sawa.
Amen.
Amen, amen.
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 Ndio sheria ya kuoa. Ese kama uko na akili pale umeruhusiwa kweli kweli kuoa.
Hapana. Hapana.
Pale umeruhusiwa kuoa.
Hapana.
Hapana.
Bapatie komisio tatu. Bakwambia ukule, kisha kwenda kukula utakuwa utakula.
Hapana.
Utakula.
Hapana.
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 Kumbe bale bakina Suleiman kuoa sana mwanamke. Mungu akwambiaka baoe sana mwanamke. Angalia Kumbukumbu la Torati 17:17 yake.
Tunasoma 17 17 Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo.
Wala asijizidishie wake,
Wala. Hiyo ilikuwa sheria Mungu anaambia nani wafalme? Ana prepare Israeli. Kule kwa mtaenda, mtakuwa na mfalme kati yenu. Mfalme asifanye nini?
asi wake
Asizidishie nini? Wake. Kwa Mungu amefanya nini alikatalaka? Mebaba peka mtama ya kwao, banaona udemu wa bia banatia pale. Unaona mzuri atipa vile.
Shida mwalimu.
Ilikuwa tamaa.
zao.
Amena.
Amen.
Amen.
Tamaa.
Zao.
Zao mwalimu.
Na ndio maana mtamaa ya kwako ukienda kule vile unazala kule nje mtoto, ule mtoto uko na jukumu ya kumlea.
Amen.
Kama mulei, kama mulishi, kama muviki, amsomeshi, ni Mungu kwana atakuangalia kwana mzani kwana nini ya usharati, ya uzinzi kwa uzinifu.
Amen.
Na please anakuangalia tena ukula ulizala mtoto ukatupa huko nyoka.
Kabisa. Amen.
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 Kila para wote zaishasha sala nje mtoto na kwake na gardele mtoto wake amulee mzuri vema. Hata kupeleka Biblia kila siku naombaka Mungu mbingu pendaka.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Kama tuko mtoto wa nje, wewe uko jukumu ya kumlea. Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Umulee bien, umchunge mzuri, aje donc wewe peke ndio unaenda kufanya nini kujitafutia.
Amen.
Amen, amen.
Kujichokozea wewe pekee.
Amen.
Amena.
Wewe peke ufanye nini? Kujichokozea wewe peke.
Kujichokozea. Amen.
Amen, amen.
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 Kama uko mtoto wa nje au mtunzi mzuri, huyo kama mbingu tendaka.
Amen.
Mungu yeye ule mtoto yeye ana shida, ana problem mbele za Mungu.
Yeah. Amen.
Naye atahukumiwaka kwa makosa yake yenyewe atakuwa ameyafanya wapi? Hapa kudunia.
C'est la parole.
Kule zambi ya baba yake na mama yake, Mungu afanye nini? Kumkondane kwa hiyo. Angalia Ezekiel 18:20.
Ezekiel.
Mko mnaenda guruguru wenu, mnasala ovyo, baba tupu, baba tupu fanya nini? Mnatupa.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na anasema hivi mwalimu, 18:20 kitabu cha Ezekieli kinasema hivi: nafsi inayofanya dhambi itakufa.
Ndio. Ndio. Nafsi inafanya dhambi itakufa.
Mwana hata beba uovu wa baba, wala baba hata beba uovu wa mwana.
Mwana ndio wala baba
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwovu utakuwa juu yake.
hata mwenye yake na uovu utakuwa. Amen.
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 Kama ulikatalaka mwanamke baba watoto usipakatali. Amen. Amen, amen.
Amen.
Amena.
Sasa ndugu hapo nasikia. Bafalme kama waliowaka ilikuwa tamaa ya kwao. Mungu akawaruhusu sasa kama bafalme baoe nani banamuke. Wapeke tamaa nini ya kwao.
Yao. Amen.
Yesu Kristo asema hivi sasa. Yesu asema hivi.
Ndiyo.
Luke 6:31.
Luka 6:31 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na nasema hivi mwalimu, na nasema hivi, na sawasawa mnavyotaka watu wawafanyie, mufanye vivyo hivyo.
Na sawa sawa ukitaka watu wawafanyizie, wafanyizie vile vile. Kisha wao wanapendaka watu wafanyizie. Ndio vile fanya nini?
Vile vile.
Ufanyizie nani? Mwenzako. Sasa eske wewe unaweza kupenda bibi yako akuwe na mwingine bwana?
Hapana.
Amena.
Amen.
Kama haupendi bibi yako akuwe na mwingine bwana, kumbe na wewe fanya nini? Usiongeze mwingine mwanamke.
Amen.
Juu ukileta wa pili, bibi yako unampiga mkuki.
Amen.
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 Mwanamke afadhali usipatie nguo.
Amen.
Amena. Wakati bwana yake tu wewe patie bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mais hata mvalishe manguo, ushaongeza wa pili. Anakuwa na uwezo wewe mama mlozi, wabalozi wote.
Amen.
Ndio maana leo wengine wanamke bashaka yua milango ya bafumu juu nani babwana yao.
Kabisa.
Bwana sala akalongeza mwanamke mwingine wakati yeye anaona abamjali atafanya sai.
Kazi hapo.
Anaanza angalia bafumu sasa. Anaanza zunguzura bafumu atafute kama mtu mwanamke.
Atie kwenye kiherehere.
Attention mwanamke kwa bwana mwanapenda.
Amen.
Vraiment tumongeze wa pili. Ana kama wendo adui yake. Ubake wendo 23 kumwekesha nini?
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Ushakamata bunagana. Unakuwa 23.
Yeah.
Amen amen.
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 Amen amen.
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 Amen amen.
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 Shangilia Yesu Kristo.
Amen.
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 Kumbe kama Musa alikuwa anaruhusu ba atigea matalaka. Amen.
Amen.
Amen. Pia mwanamke ilikuwa ni juu ya ugumu ya mioyo yao. Angalia Mathayo 19:3.
19:3 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na inasema hivi: basi Wafarisayo wakakuja kwake wakamjaribu wakisema, ni halali mtu kuondosha mke wake kwa kila neno?
Basi
Akajibu akasema, hamkusoma ya kama yeye ambaye aliwafanya toka mwanzo aliwafanya mume na mke? Na alisema, kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake na ataambatana mke wake
Alisema na ataambatana na mke mume ataacha baba yake na mama yake na ataambatana naye na mke
na wake.
Wake.
Na wake wake
Hapana.
Hapana, hapana,
na wake wake na mke
Moja tu.
wake.
wake. Hapana ba mingi. Amen.
Amen, amen,
Amen. Bana banani ba mingi. Ba mingi ni tamaa ya kwako tu, mwandi wa kwako. Amen amen.
amen.
Maadamu yako tu. Na banamuka watu bamaliza, utachanganyikiwa, utakuwa nani tupa tupa. Utafika Baraka wa mzuri, Uvira wa mzuri, Sebele wa mzuri, Misisi wa mzuri.
Baba
Mpaka mfano unachanganyikiwa.
Papa Marangasa.
Wewe kwa Yesu Kristo utarizika na bibi yako mko naye.
Ndio.
Amen.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Amen amen. Amen amen. Kwa sababu usinie kama juu kila siku huko kila mara unawaoa. Unawaoa. Iko siku utaenda kugonga kuverisi.
Amen.
Utaregrete.
Amen,
Kawasirene.
Amen amen.
amen.
Shika Biblia malizia.
Inasema na inasema hivi, na wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, lakini mwili mmoja.
Ndio. Mmoja.
Basi ambao aliwaunganisha Mungu, mtu asiwatenganishe.
Basi. Shuka chini.
Inasema ambao aliwaunganisha Mungu,
Mtu asiwatenganishe. Twende.
inasema mtu asiwatenganishe.
Haraka.
Wakamjibu, kwa nini basi Musa aliamuru kuandika barua ya kuondosha na kumwacha?
Akamjibu. Kwa nini basi?
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ninyi ruhusa kuondosha wake wenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Akamwambia, ni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yenu. Tangu mwanzo haikuwa hivi.
Ninawaambia ninyi, kila
Kila mtu, kila mtu
mtu ambaye anaondosha mke wake ila kwa sababu ya uasherati na kuoa mwingine anazini.
Amen.
Amen.
Bibi yako anamwacha juu aendaje kushamba nao mwingine. Wewe uko huko mzinzi. Amena.
Amen.
Kahaba mwalimu.
Juu surtout mu village batu ya mingi basasa bibi kaenda kushamba huko tupa pale vile. Huko pale pale vile.
Amen.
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 Mutaenda jehanamu.
Amen.
Biblia inasema kwamba tutakuwa kwa nini? Kwa jasho. Sasa wewe kwa tu dame tu, dame kisoro, betting, sasa pariko,
Yeah. Yeah. Yeah.
Kamari.
Magharibi wanakuja kwa Biblia sema hautakula leo. Hautakula leo. Amen.
Amen.
Sasa kwambia leo atuemea, ha? Wewe kwa mtu mbaya, wewe kabisa mbaya. Wewe kwa bibi gani wewe? Una mwenzako?
Muite mbele ndio ane.
Una mwenzako na ba ule bwana ni kabwera. Ba bwana kabwera wote. Mimi wapendaka.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Uko bwana kabwana mbingu utaendaka.
Ndio.
Siko hapa huko na ngoto bibi akusongea ugali.
Yo.
Lawama ni za Mungu hawezi.
Acha zile matabia. Tumika, fanya kazi. Amen.
Amen.
Shiba kama ni wese.
Amen.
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 Tumika kazi yoyote inayotumika. Hapana, hapana, hapana kuiba.
Amen.
Tumika tu kazi yoyote upate kidogo ili ukaribie nini chama yako. Sema amen.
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 Mnakwazika.
Amen.
Sana.
Eko tu leo huyu yeye vraiment aji commerce. Oh, juna unaona bajene ba mingi leo banao sana joni nini mabukali. Akifika fasi kwa kipindi kimoja anapata ugali masamaki anakula ama nini anaoa.
Yo. Yo.
Akifika Sebele anaoa.
Yo.
Misisi anaoa.
Anaoa.
Baraka anaoa.
Anaoa.
Uvira sasa anasema Uvira anachanganyikiwa.
Anachanganyikiwa. Yo.
Amena.
Amen.
Amen.
Swali lingine kaliki.
Sawa. Swali ingine ni hivi, ijapo ile nitarudia nyuma kidogo.
Rudia.
Fatana na nini? Msema wale wote wenyewe waliowaka haraka miliendaka vile. Sasa wakati wa hukumu wale watu watafufuliwa au je? Wale kina Ibrahimu wanani wanani, wakati sema nani nakuja, eske watafufuliwa nao?
Wale waliokufa
Wale waliooa wake wawili wawili.
wale wake bwanamke wale wawili. Unajua ya kwamba Torati ilikuwa na udhaifu, na ndio sababu neema ilikuja. Neema ilikuja kusahihisha mambo ambayo yalikuwa hayako sawa. Amen.
Amen.
Yesu Kristo alipokufa alienda kuhubiri kule kuzimu. Na yua wale wakina Abrahamu walitangulia walisikia injili ya Yesu kuzimu. Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu mwenyewe akuruhusu poligami. Aliwahubiri injili gani? Ya poligami tena?
Hapana.
Walipata neema ya Yesu Kristo, wale wataokolewa na tayari hivi hawako fasi mabaya. Wanastarehe, wanatulia.
Amen.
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 Sasa na Abrahamu yeye kwanza aliachaka wa pili. Kuna vile akumwachaka, alichukua kijakazi Hagai akamwacha.
Alimwacha.
Akuzini naye.
Alizala naye.
Sasa mke wangu.
Sasa aliendelea naye. Aliendelea naye akumwachaka.
Alimwacha, japokuwa
Alimwacha.
Sasa na wewe kama kwa nini umwache hivyo kutupa nataka kumwacha.
alimwacha.
Amen. Na wewe uwache wa pili leo ukiri mimi naacha.
Amen.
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 Roho yako ndio iamue. Uamue sasa mie naacha juu ya Yesu Kristo. Wewe apende kuacha hakisha unakufa vile sana kwa moto.
Amen. Amen.
Unamaliza?
Sawa. La kumalizia ni hivi sasa.
Haraka.
Eske